Naam, shalom shalom mtazamaji wa Maranatha Gospel TV. Call me Toglai Alfred Malube. Tupo hapa tumehudhuria katika kanisa la EAGT City Center kwa mchungaji Josephat Katunzi. Na katika ibada ya siku ya leo tulikuwa na mgeni, mtumishi wa Mungu mkubwa sana hapa Tanzania. Wengi wanafahamu Kulola. Sasa tutakwenda kumfahamu Kulola ni nani. Naam, shalom shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Anayekutazama ambaye hakufahamu yamkini wewe ni nani?
Asante. Mimi ninaitwa Reverend Dr. Michael Kulola, mchungaji kiongozi wa kanisa letu kubwa zuri la City Center pale Mwanza. Tupo pale tunamtumikia Mungu.
Naam, mchungaji, umeweza kupata nafasi ya kushiriki katika madhabahu hii ya EAGT City Center hapa Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu Bishop Katunzi. Ni namna gani unazungumzia ibada ya leo na ni mara yako ya ngapi kufika hapa?
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba kwa mara ya kwanza kuja kwenye madhabahu ya makao mapya. Lakini ukisema kwa City Center, nafikiri wasionifahamu labda ni wale waliokoka juzi au jana. Lakini ni mwenyeji hapa, nimehubiri mara nyingi sana kwenye kanisa toka likiwa Sabasaba na hata lipohamia Mtongani nimekuwa nikihubiri hapa kwa sababu Mwanza hapa ni sehemu moja. Kwa hiyo ni mwenyeji, lakini kwa hapa Kijichi niseme ni kwamba nimekuwa mgeni kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ibada imekuwa nzuri na ya baraka sana sana. Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki watu wa hapa kwa kazi kubwa na maono makubwa ambayo yanaendelea. Mtu yeyote ambaye anampenda Mungu au mwenye maono akija, anaweza akatamani kufanya maono yake upya, aende akakae amuulize Mungu, yale ndio maono yangu au namna gani? Sio maono madogo, ni maono makubwa, na ni furaha kwetu kuona kazi kubwa kama inafanyika. Ndio.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye unanyoka sana hasa katika mafundisho yako. Tulizungumzia swala la imani kwa washirika, amini watu duniani kote. Tatizo la imani, watu kutangatanga, kuingia katika nyumba za ibada ambazo yamkini wewe mwenyewe unaona Biblia haijatuambia tunyookee hapa. Hii tafsiri yako ni ipi?
Mimi nafikiri jambo hili ndio maana Mungu anaendelea kuwa na watu. Unajua kuna wakati hata Elia alifika mahali akakutana na mitikisiko kwa sababu ya kupambana na watu waovu, au kwa maana nyingine watu wenye imani potofu, na hata akafikia mahali pa kutishwa, akafika mahali akazani kwamba yuko peke yake, lakini Mungu akamwambia hauko peke yako, ninao wengine makamanda kama wewe. Kwa hiyo ninachotaka niseme ni kweli tupo kwenye wakati ambapo imani inapindishwa na watu, lakini bado Mungu amejisazia. Ndio maana tupo na tunaendelea kusema bila kificho, bila kona yoyote, kwa sababu unajua washirika hawa wakati mwingine kuna watu wanahitaji kujengwa. Unajua ya mafundisho kuna watu wengine hawaelewi umuhimu wake, lakini ni ya muhimu sana. Makanisa mengi hayana mafundisho kama yanayoendelea mfano hapa au Mwanza. Mtu anatoka Jumapili mpaka Jumapili, lakini hapa unaweza ukaona ni mara zote ikitoka hiki kinaingia hiki, ikitoka hiki kinaingia hiki, ikitoka hiki kinaingia hiki, ikitoka hiki kinaingia hiki, ikitoka hiki kinaingia hiki. Hiyo inasaidia kuwaimarisha na kuwajenga watu. Hata kama kunatokea upepo wote wa kiimani, sio rahisi akang'oka. Atang'oka yule ambaye amejenga ibada za mazoea za Jumapili mpaka Jumapili. Lakini mtu ambaye anahudhuria mafundisho kama yanayofanyika mahali kama hapa, utaweza kumuona kwenye keki, utamuona kwenye chumvi, utamuona kwenye vichupa vya maji, utamuona kwenye uganga wa aina hiyo. Kwa mimi niendelee kusema kwa wale wanaotamani kusimama na kukaa vyema kiroho na kuona imani zao zimekaa sawa sawa, wapende mafundisho, wapende maombi na wakubali kukaa chini ya mtumishi ambaye Mungu amemuita, hana kona kona.
Naam, mwaka 2019, 2021 tumeona janga kubwa limeingia hapa, tuseme duniani kwa ujumla, corona. Unaizungumziaje hili janga? Wengi wanalihusisha na siku za mwisho. Kwako tafsiri yako ni ipi, Pastor?
Mimi nafikiri jambo kubwa watu waendelee kumtaka Bwana na nguvu zake atawasaidia. Lakini ukitaka kuingiza vitu vingine ni tunaweza tukajikuta tunaweka siasa kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho hayahitaji siasa. Jambo kubwa ni watu watulie, wamgoje Bwana. Bwana anakuja, na Bwana akifika walio wake watakwenda. Kwa mambo mengine nafikiri cha msingi watu wajikite kwenye namna ya kumtaka Bwana. Vitu vingine vya pembeni utayumba tu. Kwa mimi niseme korona ipo, Yesu yupo, uponyaji upo.
Naam, korona ipo, Yesu yupo, uponyaji upo. Neno la mwisho kwa anayekutazama, Pastor.
Neno la mwisho, Mungu akubariki unayefuatilia Maranatha Gospel TV. Bwana kuheshimu, Bwana kutendee wema. Ninaamini ya kwamba kukaa kwenye kituo kama hiki hutajisikia kuboeka. Unajua kuna vituo kikaa unaboa, lakini naamini kituo hiki kinakuja kivingine. Kwa hiyo Mungu akubariki, hautaweza kuboeka, utaendelea kupata vitu vizuri. Kwa Mungu awabariki na Bwana ibariki management yote ya Maranatha. Shalom.
Asante Pastor. Naam, mtazamaji wa Maranatha Gospel TV, nadhani umepata fundisho kwa dakika kadhaa. Nikusihi tu kwa wewe ambaye bado haujajoin, haujajiunganisha kwenye TV yetu pendwa, nikusihi tu bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia usiache kuachia comment yako chini ya video hii. Call me Togolai Alfred Malube.